Tunaomba Pastor Tony Kapola, karibu tupe salamu.
Pastor Tony Kapola, welcome and greet us.
Karibu karibu. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor Tony Kapola.
Clap your hands to Jesus.
Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mtumishi wa Mungu, ninakushukuru kwa fursa na nafasi hii, na niseme tu kwanza kwa kufuata protocol. Mheshimiwa Rais, tunatambua uwepo wako. Thank you for honoring. Asante sana kwa kuheshimu wito huu ambao mtumishi wa Mungu alikuomba ufike hapa. Lakini pia Mheshimiwa Rais mstaafu, asante sana kwa kuwepo kwako hapa. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini zaidi ya yote baba yetu wa kiroho Bishop Dastan Maboya. Thank you sir. Asante sana kwa kutulea. Labda niseme kitu kidogo tu kwa kuwa nimepewa nafasi na nitatumia hii dakika moja. Niseme kwanza, kazi ya utumishi wa Mungu sio nyepesi kama watu wanavyofikiri. Kwa muda mrefu na especially kwa miaka ya hivi karibuni, imefikiriwa kama kitu fulani hivi ambacho watu wanafanya tu kama kitu tu ili kitu kitokee na ni kama biashara. Lakini alisema mtu mmoja aliyekuja hapa kwamba kwa umri na umati huu ulioko hapa, Mheshimiwa Rais na watumishi wa Mungu wote mliokuwepo hapa na mnaotufuatilia, huwezi kumdanganya mtu muda mrefu. Hii kazi haijakaa hapa mwaka mmoja. Na uongo mkubwa ambao mtu anaweza akajipa ni uongo wa kujidanganya mwenyewe. Huwezi kuniambia hawa watu wote wamejidanganya kuja hapa. Hii ni ishara ya kwamba kazi ya Mungu inafanyika hapa. Mimi niseme jambo moja, kwa kuwa ni mdau mkubwa na stakeholder wa ufalme wa Mungu. Wakati wanasoma risala watu wa Mungu hapa, Mheshimiwa Rais, waliomba kwa ridhaa yao na kwa mamlaka ulionayo wapewe ili eneo kama eneo la ibada. Hakuna hasara, ili eneo limekaa muda mrefu halina kitu. Kwa ridhaa yako, kama utaona inafaa, Mheshimiwa Rais. Inawezekana kuna mipango mingi iko mbele ya kiserikali, lakini najua hata watu wa mipango miji, mkuu wa mkoa na watu wa wilaya ya huku inayobeba Kawe wanaweza wakaangalia katika kuangalia kwao, si mbaya kuweka eneo la religious site likawepo hapa Kawe na likawepo eneo ambalo watu wa Mungu wamekuwa, kwa sababu namba moja, watu hao wamekuwa wakipata msaada wa kimungu. Mama, niseme msaada wa kimungu ni muhimu kuliko maji kuwepo nyumbani, kwa sababu mtu anaweza akawa na maji lakini anashindwa kulala kwa sababu anakosa tiba ya kiroho. Kwa kama utawaridhia watu hao wa Mungu na kibali cha Mungu kiingia ndani ya moyo wako, usione shida kuwapa watu hao wa Mungu eneo hili kwa ajili ya kufanya ibada zao. Ibada ni kitu cha muhimu sana. Lakini pia kingine niseme, maombi yetu sisi kwako Mheshimiwa Rais, Mungu aulinde moyo wako, aulinde moyo wako ili uweze kufocus kwenye kuletea taifa maendeleo yaliyo na tija. Mungu akutunze, Mungu akulinde. Na kwa watu wote wa Arise and Shine, chukueni hii ni kama ishara. Kama Mungu amemheshimu mtumishi wake kwa kumleta kiongozi wa heshima kwenye nyumba ya ibada, niseme katika jina la Yesu, yoyote anayetufuatilia kwa njia ya mtandao au anayeangalia around the world au wewe uliye kwenye ibada hii, ninatamka kwa jina la Yesu, Mungu akakuheshimu na akuletee watu wa maana kwenye maisha yako. Baada ya kusema hayo, niseme asante tena my brother. Thank you. We are learning and we are inspired. Thank you so much.
Pigia Yesu makofi kwa ajili ya Pastor Tony.